Vikosi ningependa niwaambie hapa hapa, madamu wapo, siridhiki na acreage hii. Haiwezekani tukawa tuna vikosi vyetu vya ulinzi na usalama wenye maeneo makubwa, halafu mnalima eka 75, mwingine 130, mwingine 31. Hapana. Kiwanda kinahitaji malighafi, nyinyi mna nguvu kazi, nyinyi mna uwezo mkubwa, mna maeneo ya kutosha. Hizi eka sitaki kuzisikia tena, lazima mlime kikweli kweli. Maana hapa ndio kwenye pato, nyinyi mtapata, lakini na kiwanda hiki kinakosa malighafi. Kwa nini iwe hivyo wakati ardhi ipo?
Yetu kubwa, Mheshimiwa Rais, sisi ni kuomba bei iongezeke, kwa sababu kwa sasa hivi tani moja ya miwa inanunuliwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo ili tuweze kupata faida zaidi na kuweza kukabiliana na gharama za uzalishaji, tunakiomba kiwanda kiongeze bei ya miwa.
Biashara ni nzuri. Hoja hapa ni kwamba haya matatizo mbona yote yanatekelezeka, yanatatuka? Hatujakaa tukakaa chini tukakubaliana tuyatatue. Mimi nasema ninalichukua hili na nakuhakikishieni ndani ya muda mfupi sana nitayatatua matatizo yote haya. Nimuombe mkurugenzi wa kiwanda kwamba wewe umetuomba serikali tukutatulie matatizo yako. Mimi nakuahidi nitatatua matatizo yako, lakini na wewe uhakikishe unatatua matatizo ya wafanyakazi hawa.
Kama tutakuwa tunaenda katika misingi ya biashara na tutakubaliana nini tufanye, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo ya serikali ili tufanikiwe sote. Tunachotaka sisi kiwe win-win situation.